Zangu huyo.
Hata mimi siwezi kumpigia.
Sikia nikwambie udugu.
Mpigie simu afike.
Siwezi, siwezi.
Umesikia udugu?
Sasa shida yako nini?
Yaani wewe usijione kama umefika, sawa?
Sina shida.
Mume si wako?
Mume wangu, kwa mamlaka yote na maamuzi yote ninayo mimi kumpigia au kuto kumpigia.
Wewe utatoka kama nilivyotoka mimi.
Sasa si ndo
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
mfano akija hapa akasema na wanamtaka huyu akutaki wewe.
Itakuwa ndoto hii.
Basi mpigie, sasa mbona unakataa? Maanake unaona aibu, unaogopa, unalazimisha mapenzi.
Silazimishi mapenzi.
Basi mpigie kama
Sasa nimpigie nini kakaangu, nimpigie nini, nimwambie nini? Kwa sababu huyo alishakuwa mke wake na sio kwa sasa, alishakuwa mke wake huko nyuma na talaka kashampa.
mwambie aje hapa ili amempa talaka moja.
Haijalishi, lakini si wameachana, talaka ilimradi kampa, haijalishi. Kwa chance lazima mpe sijui talaka mbili, sijui talaka tatu.
Sasa kwani kwa mfano wewe uone kama hapo unalala na mwanaume wa mtu, maanake huyu amepewa talaka moja tu.
Hiyo haina ulazima. Bado sio mume wa mtu. Kashapewa talaka.
Basi mpigie kama kweli wewe unajiamini, aje hapa amwambie huyu amtaki, ikiwezekana mmalizie na talaka zilizobaki tujue kweli amtaki. Ila kama unaogopa kupiga simu basi wewe unalazimisha mapenzi, si ndio dadangu?
Eh.
Mpigie aje hapa kama kweli wewe unajiamini kama unavyosema. Sasa mbona unakataa? Wewe unaogopa. Haki ya Mungu tena wewe unaogopa. Na hicho kitendo ulichokifanya sio kizuri, kitakurudia. Yaani usijione so special.
Labda akaniloge.
Yaani akakuloga nani? Huyo mwanaume?
Huyo. Na yeye kwamba haya aliyapitia na mimi niugeuzie kibao mimi, lakini sio hivi nilivyo.
Akakuloga. Kwani yeye ni mchawi?
Siwezi jua.
Sasa mambo ya kusema wewe ya kuloga yanatoka wapi?
Kila mmoja siri yake anayo maishani mwake.
Kwa hiyo naamini kwamba unaweza kuloga.
Sasa alipiza kisasi, labda nikawa nikamchukia zaidi rohoni kwake akaumia, akaona kuishi hivi hivi sio vizuri. Labda akaona mwenzake kafaidi sana na enjoy sana, labda yeye amepitia maumivu fulani ili anigeuzie kibao na mimi niyapitie.
Kwa hiyo bwana wako unampigia mpigie, unaogopa.
Simpigi. Kwa sababu hata nilipotoka nyumbani sijamwambia naenda wapi.
Kwa maana yake wewe yaani kwa mfano hivyo umetoka kwenu hujamwambia unaenda wapi, maana yake mwanaume ungekuja hapa mwanaume angekutongoza ungekubali.
Nisingekubali.
Sasa mbona ulivyoambiwa sijui mshahara milioni 1 haraka haraka ukaja?
Si niliona kikazi. Niliona
Kwani wewe hiyo waga ni kazi yako? Una ujuzi wote wa mambo ya mikopo?
Ndio najua.
Basi sawa, nirudishie langu afu ondoke.
Tulishakubaliana pesa sitoi. Chochote za kufanya kifanye, pesa sitoi.
Basi mpigie huyo. Yaani mimi natamani ungetoa hata ushirikiano kwa sababu hela yangu umechukua.
Sasa hela yako nilichukua, nilikuomba. Aya, na wewe kwa nini ulivyonipigia simu usiniambie kwamba kuna 1 2 3 4 mpaka hapa, mpaka ukanidanganyia? Hii ni hela ya usumbufu ya kunitoa nyumbani mpaka hapa.
Sasa kwani ningekwambia kweli ungekuja hapa?
Ningekuja, kwani kuna tatizo gani? Kwani mimi ndo nimuogope huyu?
Umesikia? Hakuna kilichongwa mpunga jua. Namba yake mimi ninayo.
Hakuna kilichongwa mpunga.
Eh. Namba yake mimi ninayo.
Sasa tukimpigia mimi atakuja, kwa sababu akimpigia huyu itakuwa rahisi. Dada usimtumie message tafadhali, tafadhali dada, tafadhali. Naomba hiyo simu samani.
Simu ya
Upo kwenye kipindi changu. Sasa mbona unatuma message ya nini?
sawa. Sijatuma message yoyote.
Sio hapo hapo kwenye uwanja wa message, hem tuone, hem tuone.
Sijatuma message, hapana.
Basi aiweke pembeni hapo nakuomba tafadhali.
Kwa hiyo hata nikishika mkono kuna shida gani?
Sasa kwa sababu unataka kutuma message na nimeona unatuma message, basi weka pembeni hapo.
Sijamtumia message yoyote, sijamtumia message yoyote.
Sawa, basi iweke hapo. Mimi huko sifikiri.
Kwani hata nikishika mkono kuna shida gani?
Mimi naomba iweke hapo simu. Kwa sababu unatuma message, unataka mume wako aje kutufanyia nini? Sisi tunachotaka ni ukweli, si hatumtaki mume wako, labda tu anataka sana, hapana. Lakini kama huyu amehangaika na huyu dada, kwa nini hata asimjali hata kidogo? Dada, watu wanaishi maisha magumu.
Sasa amjali ana mtoto?
Anaishi nyumba mbovu.
Wewe angekuwa na mtoto ningesema sawa, amjali kwa sababu ya mtoto wake. Sasa amjali tu hivi, yani amjali, yani amjali vipi yani?
Wewe una mtoto? Wewe una mtoto?
Ni naye yuko tumboni.
Yuko? Ikitokea mfano bahati mbaya tuombee.
Haiwezi tokea.
Basi sawa, simu weka pembeni na kuomba. Kwa nini sasa kama unajiamini alafu una nani? Unatuma message.
Sasa mimi nimekutuma message. Una hakika kama nimetuma message?
Si nimeona hapo ulikuwa unatuma message mpaka nimekwambia ndio umetoa.
Sijatuma message, sijatuma message kaka. Mbona unataka kunielewa?
Wewe dada, hiki kitendo cha mfanyia unaona ni kizuri kweli jamani?
Kwani wangapi wanafanya sembuse mimi watu wanishangae sana. Cha ajabu kiko wapi?
Si alikuwa shoga yako?
Sasa si bado mimi nimefanyia at least kiustaarabu na kaa tu na kaa zangu kawaida, sina nini sina nini. Mwingine angeamua kumfanyia ovyo, je?
Kumtilia jeuri nyumbani kwake, je, kuna watu wanafanya vitu vya ovyo huko, yeye ashukuru Mungu.
Kaka, tunafanyaje? Kwa maneno kama unavyoyasikia
Huyo hawezi kumpigia.
Hawezi kumpigia. Lakini angempigia ingekuwa rahisi mno, kwa sababu mume wake asingehoji sana, huyu angeweza tu kumuita. Ila tukimpigia sisi hapa inaweza kuwa ngumu, na je asipofika tunafanyaje?
Huyo amefikaje?
Eh?
Huyo ulipompigia simu ulimwambiaje?
Ah, sasa
tafuta jinsi ya kumuita na rafiki.
Baba, sasa nisaidie simu yangu tujaribu. Kwa dada hapo wewe utaondoka mpaka ile jambo liishe. Eh. Baba, naomba ufunge mlango hapo. Dada hapo utaondoka mpaka ile jambo liishe. Naomba namba yake. Ila dada, basi sikia. Wewe mpigie, mimi nakuongezea hela.
Hiyo ulionipa tu unanidai nikurudishie.
Ah, yani wala sikudai. Mpigie, mimi nakuongezea hapa. Nakupa nakuongezea 50,000 kwa 100,000. Yaani mpigie aje tu tuzungumze naye. Ili akija ni faida hata kwako, aje kumwambia huyu kama hamtaki tujue hamtaki. Ila sio anamwacha hivi anamtelekeza.
Yaani hapo tu alipomwacha na kumpa talaka, kwani hawezi kujua kama mpaka hapo tu hamtaki?
Ah, nipatie hiyo simu dada.
Sikubati.
Basi kama hivyo mpigie basi.
Simpigii jamani, shida nini?
Dada, tunakuomba. Tumesema tupo tayari kulipia juu ya hilo.
Hapana, siwezi.
Wewe shida yako nini?
Eti kaka Wewe unapata shida ya kumuomba simu wakati mimi hapa namba ninayo.
Sina shida.
Sasa itakuwa ngumu kidogo kumapproach afike. Hasa mimi mtu mgeni, unajua
Dada, hata ukimpigia wewe saizi, sidhani kama anaweza kupokea simu yako kwa kweli.
Mpigie aje, mimi nimeitwa hapa nimeacha kazi zangu.
Sikia nikwambie udugu.
Hata mimi siwezi kumpigia.
Sikia nikwambie udugu.
Mpigie simu afike.
Siwezi, siwezi.
Umesikia udugu?
Sasa shida yako nini?
Yaani wewe usijione kama
Sina shida.
Mume si wako?
umefika, sawa?
Mume wangu kwa mamlaka yote na maamuzi yote ninayo mimi kumpigia au kuto kumpigia.
Wewe utatoka kama nilivyotoka mimi.
Sasa si ndo mpigie aje hapa kusema kama mtaki huyu?
Kwa nini tunashindwa kumpigia? Sisi hatushindwi kumpigia, ila tunamheshimu yeye.
Sasa aje mwambie amtaki kivipi? Hivi unajua kuachika hadharani hivi ni aibu?
Yeye mwenyewe si ameridhia?
Wewe unajivunia kuwa naye.
Hapana.
Sikia nikwambie udugu.
Wewe mpigie simu afike.
Siwezi kumpigia simu.
Wewe umesema kwamba kila mtu anakula urefu wa kamba yake, lakini mimi naamini ipo siku kamba yako itakatika kama yangu.
Itakatika.
Na ukae ukijua unakula cha mtu.
Shida nini? Hilo mimi nalijua, hilo mimi nalijua kwamba naishi, lakini ipo siku, na sio kwamba ipo siku, enda ikawa huko tayari kashampata zaidi ya kwangu mimi.
Basi mpigie hapo.
Lakini huenda ikawa analinda heshima kwa hichi kitu nilichokuwa nacho.
Mpigie. Mpigie simu aje tuongee.
Kwa heshima gani?
Kwa heshima gani wewe mwenzangu, mimi tumbo hili hapa katena saizi mnavyo nini nini hivyo ndo mtoto ana makasiriko.
Sawa, tumbo kawaida, wewe mpigie simu aje tuongee naye tuelewe swala
Makubwa.
Kumpigia kaka, sisikilize, kumpigia simpigii.
yangu.
Yaani hiyo wewe weka akilini mwako, ongea utakavyoongea, sema utakavyosema, kumpigia simu simpigii.
Yaani wewe mdada wewe unajikubali sana.
Sio kujikubali,
Alafu punguza kujikubali.
Unajikubali sana.
kwanza kujikubali lazima jikubali. Hebu niangalie, ukiniangalia na shida gani kwa mfano eh?
Kwa hicho kitumbo choko nacho.
Mungu rangi kanipa.
Shida zako unazijua wewe mwenyewe.
Sura, yani sura kanipa, shape mashallah, nashukuru Mungu kanijalia, eh? Kizazi nacho pia ninacho. Hivi kwa nini nishindwe kujikubali kwa mfano?
Umesikia sasa mdogo wangu? Umesikia mdogo wangu? Unaringa na hilo tumbo? Wewe unajua atakuzaliwa nani hapo?
Hivi unajua sasa hizi mtu ukiwa na mimba ni raha.
Unajua atakuzaliwa nani hapo?
Binadamu kama hivyo, kwa binadamu wewe tu.
Kwa sababu Mungu babako peke yako tofauti.
Kwani Mungu baba, tena Mungu sio babangu peke yangu, ni baba wa wote, ila labda kwako bado hajafika.
Hatutafika mwafaka.
Yaani huyu mdada.
Hatutafika mwafaka.
Hatutafika.
Kwa hiyo tufanyeje kaka yake?
Wewe kama namba unayo tumpigie simu tuelewe. Sasa anataka kupiga.
Yaani hiyo jamani, nieleweni mimi.
Ndio.
Tusifanye kitu ili mradi. Hiyo itakuwa tumefanya ili mradi. Naweza nikampigia akagoma kufika, tutakuwa tumefeli.
Utahangaika sana.
Ndio.
Umesikia kakaangu? Kitu hichi kimoja.
Kwanza kaka,
Unampigia simu, unamwambia hata mama yake mzazi amedondoka, tuko hospitali.
Mama yake mzazi wewe nani? Mfano huko kwa aliko akiamua kumpigia simu ndugu yake karibu kumuuliza.
Ukipagaa huwezi ukauliza kwa haraka haraka. Lazima utapagaza wewe.
Hakuna. Yaani hapa lazima tumuombe huyu jamani. Yaani ni ngumu hiyo.
Tumuombe.
Kwa sababu tukimwambia mama yake sijui mzazi ameanguka, kwanza mimi anijui.
Sasa Latifa, nikwambie kitu kimoja. Mimi nishatoka.
Kwanza anaweza akakuhisi tapeli
Sawa.
Huyu si ameshatoka,
kwanza.
Mimi
lengo tujue tu mwafaka wa maisha yao. Hatutaki kukutoa
Ndugu yangu
nimetoka kwenye nyumba yangu
wewe.
asifanye hivyo, mpigie mumeo simu aje.
nimekuachia wewe. La msingi.
mwafaka wa maisha yao ungemaliza huko nyumbani kwao na wazazi wao.
Na hiyo ilishindikana.
Yeye angetoka angeenda kwa wazazi wake akawatafuta, akamwambia mimi simtaki mtoto wenu wala sitaki chochote cha mtoto wenu, ninachotaka ni mali tu, tugawane, kila mmoja na chake.
Hiyo ilishindikana.
Kwa hiyo hata kama mkanijia mimi sio suluhisho matatizo yake.
Sasa umesikia mdogo wangu? Yaani nikisema nichukue mali, hata yule mume wako, wewe unajivunia mume wako, hata kaa popote, mtabakia kupanga huko.
Kwa sababu ukiangalia kwenye hati nimeandika mimi.
Nayo ni maisha, nayo ni maisha pia.
Kwenye hati nimejiandika mimi, sawa?
Nayo ni maisha. Hamna shida hata ukajiandika wewe.
Kwa sababu mumeo hamna kazi anaifanya. Mimi nimepambana pale, nimenunua pikipiki, tumenunua kiwanja, tumejenga na tuna mashamba haya mawili.
Kwani mi nani? Mimi nani?
Nikisema ninyang'anye yule mume wako, unapanga.
Mimi nani? Mi sio mwanamke, siwezi kupambana.
Upo.
Hata mimi naweza nikapambana na yeye nikamtafutia vile vile kama alivyomtafutia wewe.
Basi pambana kivyako, mtoe mume wako yule pale, mkakae huko kwenye nyumba yangu mniachie wenyewe.
Hiyo sio kazi yangu.
Sio kazi yako vipi?
Mi naishi anapoishi yeye.
Wewe unajimudu na mume wako.
Yeah, mimi naishi anapoishi yeye.
Muame.
Kwa hiyo acha nilinge na ninavyojijua babu.
Mpigie simu aje hapa.
Upo.
Mpigie simu aje.
Siwezi kumpigia. Wewe si mumeo unasema. Si unamtaka mumeo mpigie.
Nishasema mimi sio mume wangu, tulishaachana tayari.
Sasa ameshaachana hapo unamtaka wa nini sasa? Kama mmeachana.
Aje hapa.
Lengo si yani lengo kusikia ukweli ni kwamba dada bado anampenda mume wake.
Sasa hapo aje afanye nini?
Na sio dhambi kusema hivyo.
Hiyo sio kazi yangu. Amtafute mume wake amwambie, sio niambie mimi nimpigie.
Sasa basi mpigie kama huyo mume wako ampendi huyu. Si umesema huyo hatakiwi?
Hata akapiga amesema hizo kamba akampigia simu.
Kwa hiyo mimi nimpigie simu mume wangu aje hapa ili tu aje amwambie yeye ampendi ila yeye anampenda mume wangu.
Hapana.
Wewe ukimwambia aje hapa, kwanza ajue anaitiwa nini.
Tunachotaka kuja kujua ni msimamo wa mume wako. Yuko upande wako au yuko upande wa huyu?
Sasa ujue msimamo wa mume wangu kivipi yani kaka, eh?
Aje hapa, aje aseme ukweli, anakupenda wewe, ananipenda mimi.
Ujue yani kivipi? Kwa sababu yeye alishaamua kumuacha huyu na akampa talaka, akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua mwanamke mwingine. Haya mengine ya kwao mimi hayanihusu, wamalizane wao kwa wao.
Yaani sasa wewe utamani kujua kama mume wako anampenda huyo la.
Siwe sasa nitamani kujua ya kazi gani hata ameshaachana, ameshampa talaka, nimejua basi hao.
Si amempa talaka moja.
Sisi kwa hiyo akimpa talaka moja ndo afanyaje yani?
Alafu dada
Yeye anajipa imani kwamba bado anamtaka.
Sio
Yes, sio shida, yote tisa, mpigie
kwa hiyo wao amekwambia hamtaki.
Kwani mpaka akampa talaka maana yake ni simtaki?
simu. Mpigie simu huyo mume wako aje hapa.
mpigie simu afike tumuelewe.
Wewe si unajikubali na mume wako?
Kama anamuhitaji amuhitaji, tuelewe hapo hapo.
Mpigie mume wako aje hapa, aje aseme ukweli.
Kama amuhitaji ampe talaka zilizobaki, mtoke na dadangu.
Ndiyo.
Sipigi simu.
Mpigie simu.
Sipigi.
Kwa nini?
Si maamuzi yangu, naniulizaje kwa nini wakati maamuzi ya kwangu?
Tunakuomba mpigie simu.
Tunakuomba.
Kwenye kuomba si kuna mawili, kuna kukubaliwa, kuna kukataliwa. Kwa hiyo jibu lenu kwenu sihitaji.
Ndio.
Au kwa hiyo manake wewe hujiamini.
Hajiamini.
Najiamini, najiamini.
Ujiamini. Sasa mtu ambaye anajiamini angempigia.
Hajiamini. Wewe ungejiamini ungempigia simu.
Kama unajiamini bwana yupo mkononi mwako ungempigia aje hapa.
Mimi siwezi kumpigia huyu kwa sababu wao walishaachana huko.
Kama anakupenda kweli.
Mimi nimpigie
Na kama
Sasa lengo
tena ya kazi
anakupenda kweli.
letu tuje kujua tu kama ana
gani?
Huyo mume kama kweli anakupenda, ukipiga simu atakuja hapa hapa.
huyu aje kumwacha. Kama anakupenda atakuja hapa, ila wewe hujiamini, unaogopa
Atakuja hapa. Na kama hakupendi
Hajiamini.
atapiga aji.
hatakuja, ila kama anakupenda atakuja hapa.
Ingekuwa najiamini ingekuwa ashampigia simu.
Wewe si mama na mama, mpigie simu aje hapa.
Wewe si ndio mume wako unampenda?
Ndio nakwambia mpigie simu
Mpigie.
Huyu si amepewa
aje.
Ukidoneka naye
talaka, wewe si ndio unakaa naye?
Sasa asichokubali matokeo kitu gani?
Sawa, sasa tunataka kwani sikia, wewe mwenyewe hautamani kwamba mume wako aje hapa atoe msimamo wake?
Kama tayari kashapa asichokubali matokeo kitu gani? Hai.
Hautamani?
Msimamo wake si ni naye nyumbani. Kwa hiyo msimamo wake naujua mimi nyumbani kwangu, chumbani kwangu ndo ninakojua msimamo wa mume wangu. Sasa nije niujue hapa mbele za watu wapi na wapi.
Huyu anajikubali bure tu hapa. Wewe hapo la msingi mpigie simu yako simu hapo. Aje hapa. Aje aseme ukweli, anampenda nani kati yetu? Aseme ukweli, akishasema ukweli.
Hivyo mwanamke amnazo eh?
Usiongee lugha chafu hizo.
Akishasema ukweli.
Usiongee lugha chafu.
Ah ah.
Kwani umuite mtu amnazo tena hivyo mbele za watu?
Sasa yeye mimi nije nimwambie kwamba eti hapa yeye aje hapa eti amwambie kama kati yake yeye na mimi nani anampenda, kati yeye kashapewa talaka kakangu, eh?
Sasa sikia dada yangu nikwambie. Akishasema ukweli kwamba mimi hanipendi, sawa? Nataka nikabidhi vitu vyangu vyote.
Sasa hayo ndio mumalizane huko, mimi hayanihusu.
Ndio maana tunakuambia umuite basi tusaidie ili tuzungumze naye juu ya mambo hayo.
Sitaki.
Meja Senge, saidie simu yangu.
Yaani huyu mwanamke yeye analala pango afu bado ananinyanyapaa.
Hiyo sio kazi yangu.
Ila sawa, mate hayatemwi juu, yanatemwa chini. Unajikubali kumpigia pigia mume wako simu wakati hapa namba yake mimi ninayo.
huyu ajikubali.
Yaani hata kama namba yake tunayo, sisi itakuwa ngumu kumshawishi.
Hawezi kufika.
Na nahisi huyu dada hajiamini. Yaani ingekuwa wenyewe sana wanasema anajiamini apige kelele. Yaani ungekuwa unajiamini, si umpigie tu hapo.
Kama mbwa wako hawezi kukung'ata hata siku moja. Wewe kama kweli wewe mbwa wako, mpigie simu.
Mpigie tu hapo, akishafika atasema msimamo wake.
Sasa na wewe si umelingana wa kwako anakupenda, mpigie na wewe.
Huyu sio wake, wa kwako wewe. Si wote tumekiri ni wa kwako.
Wa kwake wewe sasa hivi.
Sasa yeye kama kashakubali mimi wa kwangu. Yeye kazi ilompa ya kutoka huko kuja hapa, mara nataka nijue kama yeye mimi na yeye nani anampenda, sijui nini.
Kikubwa mali zangu tu.
Hiyo yote ya kazi.
Yaani kikubwa
Sasa kama ni mali zako mngemalizana huko, haina haja mimi kuniita hapa.
Nishakuja mara kibao.
Haya, mimi hapa nimekuja kwa kazi gani?
Nishakuja mara kibao, afu unajifanya unifungia geti.
Ehe, sasa ungeenda huko, sio kunifuata mimi.
Nyumba yangu unanifungia geti. Wewe hapo mpigie simu mume wako.
Mimi sio suluhisho ya matatizo yenu nyinyi.
Mpigie simu mume wako tu, hapo ndo jambo lolote.
Sipigi.
tunakuomba dada tafadhali.
Kaka, Sipigi simu.
Kwa maana yake wewe hujiamini.
Hajiamini huyo.
Sawa.
Maana ingekuwa najiamini ingepiga simu. Maana wanawake wote tunajikubali. Wewe mbona unajikubali kumpigia simu?
Naomba namba yake dada.
Unajikubali na kizazi una.
Yote mpango ya Mungu. Wewe labda mbeba mende umo tumboni je?
Labda umemuona. Umemweka huyo mende.
Nitajie.
06 98 79 81 12.
Bana mtazamaji, hali kama ilivyo, tunampigia mume wake na dada yetu hapa. Huyu hatumtambui kama mume wake, huyu ni Awala. Anaitwa nani?
Alibaba.
Alibaba.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.